Mimi siku zote nakwambia ukisikia niko ba niko ba niko ba nikiwa na umchizi. Sijawahi kumuogopa kima yoyote.
Ah.
Huyu mwamba? Ah, hey, huyu ndo anaitwa Dasi Mleno.
Dasi Mreno.
Ukisikia Dasi Mleno ndo huyu hapa, wapi asipoogopeka. Ukitembea na huyu, umetembea na makomando wa JWTZ 7 kama sio 8.
Wewe.
Huyu mwamba?
Eh.
Ah, kwanza hajawahi kumuogopa mtu. Ima hajawahi kumuogopa mtu. Yaani Dasi akioga kwenye harakati zake. Mfano ndo kama yuko na mimi hapa, cha wake. Au sio, alafu kuna mtu kanizingua mimi, aongei sana. Kuchukua chupa tu zile za kitu. Kitu cha kawaida. Dasi kasha kumchoma mtu chupa ya mshipa huu, mshipa huu. Dadeki, damu kakinga, alikuwa mikono yake sijui katoka kula chips, kakinga kawana nao. Unamjua, unamsikia huyo.
Kama unajua na time moja watoto wadogo wanapindisha sheria. Alafu ukisema uvumilie lawama, ujue lawama useme sasa tushaamua lawama kwetu si cheo. Kwa bora tu uishi naye tu baridi baridi.
Nakubali, nakubali jeshi, nakubali jeshi. Mimi nakubali Dasi.
Unajua?
Dasi nikiwa gava eneo tano. Ah, mwamba, mwamba. Nimekumbuka. Sasa we si mtu wa nini unapenda zile nini pisi hizi? Bebe kali. Huyu ndo anaitwa Charming Chazi. Hajawahi Unasikia?
Handsome boy. Handsome boy. Mwanaume pekee mwenye mvuto East Africa.
Sasa huyu hajawahi kutongoza demu akakataliwa. Huyu jamaa, yaani wakifanyaga pap kakamata. Pap kakamata. Hapo kwenye malaya jamaa malaya. Kwenye malaya tu ujamaa malaya.
Na kwa nini nikae na mwanamke mmoja ili iweje?
Unaona?
Umalaya mpaka hivi.
Sasa
Yaani kitu ambacho hujui bro, mimi yani kukaa na mwanamke mmoja siwezi.
ana mademu. Ana mademu wengi huyu. Mchafuzi. Huyu mchafuzi. Ah, huyu sio walimu, sio wanafunzi, sio vibibi, sio mimama.
Ah, mdogo.
Yaani wanaishi nao. Huyu mwenzo analelewa huyu. Unapomwona hivi analelewa. Ana kazi yoyote afu anaishi vizuri na daily anakula bia.
Ah, kwa mdogo Janja hana mchongo.
Ah, sasa
Mimi some boy babu lips denda nanga kuna kitoto fulani hivi kinakaa mtaa nyuma hapo. Jina lake
huku.
anaitwa huyu huku anaitwa Amina. Bichi bichi fulani hivi, mrefu hivi, ana rangi fulani, ana lips fulani hivi, ziwa konzi, ana kishepu fulani hivi kipotable. Na kisalandia iko, na kisalandia iko.
Ah, nani mmesikia? Mimi kocha wa Manchester huyu mpya hata simuelewi. Kocha wa Manchester mpya? Kocha wa Manchester mpya mimi simuelewi rafiki yangu. Sijui anapangaje kikosi, kikosi chake hakieleweki.
Alafu achana na Manchester nanga, achana na Manchester.
Watu hata nani, yani hata haeleweki na ndio maana hata
Achana na Manchester, achana na Manchester huko Ulaya.
nisikilize Chami, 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 Chami.
Mimi nazungumzia hii wiki kitoto nilichokwambia.
Chami. Mwepushe shetani ndugu yangu.
Alafu kama unavyojua mimi kila demu lazima nimpate.
Mwepushe shetani.
Yaani kila pisi lazima, yani lazima nimpate, lazima niishi naye. Huyo mtoto nakwambia nipe siku hizi napita naye. Na nikishapita naye mimi namwacha, na mimi ni mchafuzi wa mazingira.
Mwepushe shetani ndugu yangu, mimi nimetangulia.
Yaani huyo simkosi bro. Simkosi na kupromise lazima nipite naye. Yaani mtoto mwenyewe nikikutana naye ananiangalia. Kuna fili kuna nini? Lazima nipite naye.
Chami. Mdogo wake Dasi huyo. Mwanangu hapa. Semleno. Huyu mdogo wake si yule.
Na kitu ambacho walipatia Manchester ni kumchukua yule kocha ambaye ni kocha wa makocha wakubwa wanafanya vizuri sana.
Chai.
Oh, mdogo Janja. Wewe unamtaka sister ongo.
Will you keep quiet?
Sema baridi, wenyewe kwa utawala tuanze tukamchukua.
Anasema nikamchukue nanga.
Oya we. Oya oya.
Anasema nikamchukue.
Oya boy.
Eh?
Sikilize basi.
Tunaenda twende. Atuondoke basi.
Nanga. Sikilize.
Oya boy. Tuondoke.
Kama tunaenda blaza, tunaenda.
Utaki ndoa.
Nanga ndo naenda hivyo. Nanga. Ongea lolote.
Mdogo.